Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unataka nguvu kwenye ulimwengu wa roho, inatokana na utakatifu ulionao kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tutembee na nguvu za Mungu kokote kule tunakokwenda. Lakini Yesu akasemaje? Enyi kizazi cha zinaa, mtatafuta ishara na hamtaziona, labda ishara za Yona. Kwa kumbe nguvu, mamlaka ya Roho Mtakatifu, ushindi kiroho unategemea na utakatifu ulionao kwenye maisha yako. Chunguza ni tabia gani zisizofaa, anza kuziondoa. Kumbuka, ukishaondoa kila tabia isiyofaa, Yesu Kristo anaweka makazi ya kudumu kwenye mwili wako. Na anakaaje ndani ya mwili wako? Yupo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ina maana maisha yako yanaanza kupendeza, unaanza kustawi, unaanza kushinda, unaanza kupata kibali, unakuwa ni mtu mkuu, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyempata Yesu Kristo maisha yake yakabaki kama yalivyokuwa. Na wewe leo nataka nikwambie, unahitaji miujiza, unahitaji kufanikiwa, unahitaji kupona, unahitaji kuwa mtu mkuu. Anza kutengeneza maisha ya utakatifu kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakuwa na nguvu na access ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi tunaombewa, tunafunga, tunafanya kila kitu, lakini ukiwa mtakatifu, ina maana moja kwa moja wewe hauna haja tena ya kusumbuka, kwa sababu Mungu atakuelekeza jinsi ya kuomba. Roho Mtakatifu atakuelekeza jinsi ya kuomba. Ukuu wa Mungu wenyewe utajiweka waziwazi, kwa sababu Mungu anakwambiaje? Roho wa Mungu yuko kazini, anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana moyo wako ni mweupe, lakini pia mwili wako ni mtakatifu. Watu wengi tunaishi maisha ya mateso hapa duniani, tunashambuliwa, tunaumizwa, tunateswa, ni kwa sababu hatujapokea uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Lakini leo tukitengeneza usafi wa mwili, usafi wa hekalu letu, kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, nakupa uhakika hekalu lako likiwa safi na maisha yako, hakuna kitu chochote cha giza kitakachoweza kukushambulia wala kukudhuru. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.